Mzee wangu Bakari anasema hizi Simba na Yanga bwana, mkiwaga mnaendaga kucheza kuna yale mambo ya nje ya uwanja yanafanyika sana. Wewe umecheza kote. Hebu tusimulie kidogo.
Haya mambo mtu yoyote asikufiche. Kwa miaka ile ilikuwa ni mengi sana, tofauti na sasa hivi sijajua. Lakini kwa miaka ile ilikuwa yani lazima kamati za ufundi zifanye kazi yao, na endapo kama mchezaji au wachezaji mkigoma, wako lazi wazee kuwafukuza timu yani.
Wewe
Maana mimi nakumbuka kuna muda ujue Yanga Afrika pale tulikuwa pesa inapatikana, viwanja vimejaa, lakini mgao ukija pale utasikia kwamba labda imetolewa milioni 5 au milioni 7 imepelekwa kwa wazee wa kamati ya ufundi. Sasa ile ujue ilikwenda baadaye, sisi wenyewe wachezaji tukakaa tukaona hii hali hatukubaliani nayo yani. Tulijaribu kuongea na mwalimu, mwalimu kidogo akawa muoga. Baadaye ikabidi tumuite mwenyekiti wetu mzee Ngozoma Matunda. Tunashukuru ule mzee, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, alikuwa ni mtu mmoja muungwana sana. Basi yule mzee tukamuita, tukamwambia mzee, tunakuomba sisi kama wachezaji tuna kikao na wewe yani. Basi yule mzee bahati nzuri ujue alikubali, akasema haina wasiwasi, nakuja kuwasikiliza. Kweli akaja yule mzee akatusikiliza, tukamwambia bwana mzee, tunaomba kutokana na hali kidogo sio nzuri na sisi tunategemea zaidi gate collection, tulikuwa tunaomba angalau mtupe mechi kama 5 tucheze pasipokuwa na hizi kamati za ufundi, maanake tunaona pesa nyingi zinaishia kwenye kamati ya ufundi.
naenda kule.
Yule mzee aligoma kabisa yani. Akasema mechi 5 haitawezekana yani. Hata mimi wazee wenzangu hawatanielewa yani. Labda cha kufanya tawapeni mechi 3 tu yani. Kwa hiyo ikawa hatuna jinsi, ikabidi tukakubaliana angalau mechi 3 zifanyike pasipo kamati za ufundi.
Matokeo yalikuwaje?
Nashukuru katika zile game 3 tulishinda game 2, moja tukawa tumedraw. Kwa maana hiyo sasa baadaye tukaanza kwenda bila kamati za ufundi, lakini sasa wazee kuna muda yani wakawa wanaleta misuguano pale club yani, kwamba haiwezekani hao wachezaji watuzidi nguvu yani.
Pengine mlishawahi kufanya mambo kama hayo, kamati kamati kamati, mkaenda kucheza na Simba au Yanga, ngoma ikagoma.
Hapana. Nakumbuka ujue kuna mechi moja yani katika hizo game 3 tulizopewa, mmojawapo ujue ilikuwa ni mechi ya Simba. Sasa ujue kamati za ufundi ujue zilipelekewa taarifa wachezaji hawataki kamati za ufundi, angalau hela ipatikane nyingi kwao. Sasa wazee walibishana huko wakatafakari, mwisho wa siku wazee wa Yanga walichoamua akasema cha kufanya kuwachanganya Simba kisaikolojia, tutafute DCM 2. Ujue miaka ya nyuma kulikuwa kuna gari fulani DCM hizi. Tutafute DCM 2, alafu wazee wote tutafute kila mtu aje na kanzu na aje na bakola. Tuanze kuingia uwanjani kabla ya wachezaji, alafu tuzunguke ule uwanja kama mara mbili mara tatu ili kuwachanganya Simba kisaikolojia. Na kweli wale wazee basi wakajiorganize kwenye ile gemu. Sisi kabla ya kuingia kufanya homework, wale wazee walikuwa wametangulia na gari mbili yani. Wakashuka kila mtu na bakola yake na kanzu, wakauzunguka ule uwanja wanatembea, wakazunguka kama raundi mbili tatu hivi. Kweli ujue ilifikia muda sisi tunaingia kufanya homework, Simba waligoma kutoka. Hivi vitu unaweza ukacheka, lakini ni vitu ambavyo yani kwa mtu wa kipindi cha nyuma anavikumbuka sana yani. Simba waligoma kutoka uwanjani wakasema haiwezekani. Hapa tunaenda kupigwa goli 8 hapa, kwa jinsi wazee walichokifanya hivi. Sasa ilifikia paka muda wa kuanza game, Simba ikabidi sasa walazimishe, wakatoka vyumbani wakaenda kufanya homework kidogo, hawakufanya homework ya maana. Walipoingia pale tukawapiga goli 3-1 yani.
Kwa hiyo mambo yakaenda vizuri.
Mambo yakaenda vizuri kabisa yani.
Bwana, inafurahisha sana. Kingine cha tofauti ambacho unakiona kwenye dabi za sasa hivi Simba na Yanga pamoja na dabi ambazo nyie mlikuwa mnacheza zamani ni kipi?
Sasa hivi ambacho nakiona kina utofauti zaidi dabi kwa sasa hivi, kuna vijana wetu wa Kitanzania wanajitahidi sana lakini naona dabi za sasa hivi zinatawaliwa zaidi na wachezaji kutoka nje. Kitu ambacho yani kwangu mimi Huwa kinaniumiza sana, lakini naona yani tunawahitaji wachezaji wa nje. Ila kinachohitajika hata wachezaji wetu wa ndani sasa hivi wafanye kweli. Maana kuna baadhi ya wachezaji wetu wa Kitanzania kwa kweli huwa naona wanajitoa. Naweza nikasema kuna Shabalala wa Simba, wakina Mzamili wakipewa nafasi wanafanya kweli. Kwa upande wa Yanga huko kina Jobu, kina Mudasiri, Mwamnyeto captain, huwa wanafanya kweli, lakini zaidi hizi dabi sasa hivi zinatawaliwa zaidi na wachezaji wa nje. Sasa hata ile ladha wakati mwingine ya ushindani inakuwa inapungua. Maana unajua kwa kipindi kile karibia 99% ilikuwa ni wachezaji wazawa wa ndani. Sasa hata nyie wenyewe wazawa mnajua kabisa hii game tukifungwa, maana mimi sinakaa mtaa labda nakaa labda Manzese. Kwa hiyo najua kabisa nikikatiza Uswahilini kila mtu yani kwanza ananyoshia kidole.
Wananifanyia
Angalia yule, angalia yule, wametufungisha, maneno yanakuwa mengi. Lakini kama mnashinda, najua kabisa nikikatiza soko la Magomeni, nikikatiza soko la Mabibo, naweza nikasema tu ngoja nikatize pale.
Ili wakuone.
Basi naweza nikaondoka hata na vikapu viwili yani.